Mtu anakuambia napenda sana kupewa zawadi, tunakaribia sasa Valentine. Napenda sana mtu anipatie zawadi siku ya Valentine. Lakini let's say it's not necessary kwamba kila mtu apate zawadi siku ya Valentine, lakini kwa sababu umelifanya kama ni kwamba usipopata zawadi it's like mkono umeondoka, macho yameondoka, kichwa kimeondoka, yani it's like wewe sio mtu kamili, wewe sio binti kamili, wewe sio kijana kamili. Au labda siku ya birthday nataka kutengenezewa keki, yani mimi napenda sana, yani mimi siwezi kuishi bila kupata zawadi ya birthday. Isipotokea tayari hicho kitu kimeshakuwa jaribu kwako. Unajenga hatred, unajiona umepunguka, au unaweza kuwa triggered kufanya nini kitu ambacho sio kizuri, ili mradi umepata hiyo zawadi. Haleluya! Kumbuka vitu vyote ni vizuri sana kupenda vitu, hata kumpenda mtu sio mbaya, lakini je, anawezaje kugeuka kuwa jaribu kwako? Na ikiwa jaribu, kumbuka mimi naongea na vijana ambao bado mna vision, bado mna nani, mipango yenu bado haijakaa sawa. Haya ni mambo ambayo yanaweza kuwa obstacle, kuendekeza endekeza vitu ambavyo yani it's not necessary, yani haui na kiasi katika baadhi ya mambo. Kitu kikishakuwa jaribu, maana yake ni addiction. Hiyo ni ugonjwa umeshapata tayari. Haleluya. Mtu mwingine anasema napenda sana chipsi. Chips inaweza kuwa jaribu kwako. Napenda sana mabinti au vijana, ehe, inaweza kuwa jaribu. Lakini pia napenda sana kuambiwa moja mbili tatu. Mtu anaweza akakwambia nakupenda, si wewe unapenda sana kuambiwa nakupenda, lakini hajamaanisha. Na siku labda ikatokea haujapokea hiyo kitu, unaumia, unapata msongo wa mawazo. Kwa nini mimi sijafanyiwa hivi? Kwa nini sijafanyiwa hivi? Lakini haikuwa necessary wewe kuambiwa hivyo, na huyo mtu hakuwa anamaanisha nani. Unaweza ukapenda kitu sana na kikageuka kuwa jaribu, lakini kama nilivyosema, uwezo wa kukimaintain ukawa mdogo, na baadaye ikawa kishawishi kwako, kikawa kishawishi ambacho kikakuingiza kwenye mashimo. Nimesema mfano wa Valentine na kazia hapo, inabidi tuwe na kiasi. Usiendekeze majaribu katika eneo hilo. Hiyo ni siku moja, lakini inaweza ikaturn around siku zako zote za maisha. Usiruhusu vitu kuingia katika maisha yako ambavyo haujatafakari, yani unakamia vitu ambavyo ni temporary. Just angalia uhusiano wako na Mungu kama nilivyosema, angalia future yako unaenda wapi, angalia hilo jambo lisije ikatani into jaribu ikawa ni addiction katika maisha yako na ukashindwa kufikia malengo yako.